Asante sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Nusrat Hanje, ni miongoni mwa wabunge vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tuna forum yetu ya Young Parliamentarians. Kwa hiyo kama sehemu ya wabunge vijana, lakini pia katika kundi letu mimi ndio mwakilishi wa vijana. Na kimsingi Diamond ni kijana mwenzetu, age mate, lakini pia amefanya makubwa sana katika tasnia ya sanaa, hasa muziki. Kwa kweli Diamond muziki wetu ameupeleka mbali sana. Na kama watu wa nje wana recognize mchango wa Diamond kwa tasnia ya muziki Tanzania, sisi kama vijana ambao ni wawakilishi wa vijana kwenye bunge, lakini bunge hili kwa kutambua ama kwa serikali yote kwa kutambua kwamba kuna vijana ambao wanafanya makubwa kwenye nchi ambao ni wasanii, wana michezo, sisi ni wajibu wetu kuwapush katika mambo yao wanaofanya. Kwa hiyo ndio maana hata kuna Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwa sababu ni wajibu pia wa serikali kwenye kuamplify masuala yanayofanywa na vijana, especially ambayo yanatangaza taifa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa muziki wa Tanzania unatambulika duniani, lakini kwa miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri ni pamoja na Diamond, pamoja na wasanii wengine ambao wamepeleka muziki wetu mbali, wakina Nandy na kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho Diamond yuko nominated kwenye tuzo za BET pamoja na wasanii wengine wa bara la Afrika ambao wanatoka nchi nyingine, sisi lazima turudi nyumbani kwanza. Yaani tukiacha na tofauti zetu zote, bado Diamond ni kijana mwenzetu, bado Diamond ni Mtanzania mwenzetu, lakini pia anafurukuta sana, anajitahidi sana kupeleka mbali muziki wetu. Kwa hiyo mimi kama miongoni mwa wabunge vijana ninashauri Watanzania wote ambao tunajua ni members, lakini tunashauri kuhamasisha watu waendelee kuhamasisha, wapost, wapost, wapost ili tuzo irudi nyumbani. Sisi tuta feel proud, na kwa kweli atakaposhinda mimi mwenyewe nitarudi bungeni na nitasema pamoja na kwamba tulihamasisha, ameshinda leo. Kwa hiyo mimi natamani ifike hatua kuhamasisha huku kulete matunda tushinde. Kwa members wakapige kura, lakini wengine wote waendelee kuhamasisha Diamond arudishe tuzo ya BET nyumbani. Nyumbani kwanza ndo kila kitu, mkataa kwao mtumwa. Kwanza lazima mjue haters wapo. Yaani haters are there. Yaani sio leo tu. Yaani kuna watu wakubwa lakini bado kuna watu wanawachukia. Kwanza huwezi kupendwa na watu wote, na hiyo tunajua. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli lina kera kwa sababu anashindana na nani? Yaani mtu ambaye ana represent nchi na anashindana na nchi na wasanii kutoka nchi nyingine, kwa kweli anatakiwa aungwe mkono na nchi yake. Kwa sababu mimi siamini kwamba kuna wa South Africa au wa Nigeria watakuja kumpigia, wataacha kumpigia kura Burna Boy, watakuja kumpigia kura Diamond. Japo tunajua pengine wapo baadhi baadhi, lakini kwa mlaki na wao wanajali nchi zao na sisi lazima tujali nchi. Tunatamani na wao watupigie kura na ikitokea watupigie it's okay. Lakini sisi huyu ni wa kwetu ambaye sisi tunaamini kama nchi sisi tunaweza tukambeba huyu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu na niwashauri kiukweli, kwa mapenzi mema ya nchi yetu, uzalendo unaanza na nyumbani na unaanza na ulicho nacho. Kwa hiyo wa comment wafanyaje, lakini wale ambao tunaamini ni members wakapiga kura wapige kura. Na navunja moyo sana kuona watu wa nyumbani wanampinga mtu wa nyumbani kwao. Lakini mimi naamini kwa Diamond, historia aliyoweka kwenye nchi, atashinda BET. Na asiposhinda it's well and good. Ameshaleta vikombe vingi nyumbani, ameshaleta tuzo nyingi nyumbani, na tunaamini kuna mashindano mengine atakuja na atashinda. Lakini this time let's kill it.
Asante.